Mtakatifu, nakutamani zaidi, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele. E Roho,
E Roho Mtakatifu, nakutamani zaidi, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
Roho,
E Roho Mtakatifu,
nakutamani,
nakutamani zaidi, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
wewe ukae, Haleluya, haleluya, haleluya.
Yeah.
Roho,
E Roho Mtakatifu,
mimi nakutamani,
nakutamani zaidi, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
wewe ukae, Roho,
E Roho Mtakatifu,
mimi nakutamani,
nakutamani zaidi,
wewe ukae,
ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
Roho,
E Roho Mtakatifu,
mimi nakutamani,
nakutamani zaidi,
wewe ukae,
ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
Roho,
Ewe Roho Mtakatifu, nakutamani zaidi, ukae ndani yangu tangu sasa hata milele.
ukae, Ukae, ukae tangu sasa hata milele. Ukae, ukae tangu sasa hata milele. Ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Oh, ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Roho Mtakatifu,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Ukae, ukae tangu sasa hata milele. Ukae, ukae tangu sasa hata milele. Ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Oh, ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Oh, ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Roho Mtakatifu ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Ukae, ukae tangu sasa hata milele. Ukae, ukae tangu sasa hata milele. Ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Ukae,
Ukae, ukae tangu sasa hata milele.
Ukae, ukae tangu sasa hata milele. Ukae, ukae.
Milele. Ukae,
Ukae, ukae, tangu sasa hata milele.
Oh, ukae,
Ukae, ukae, tangu sasa hata milele.
Oh, ukae,
Ukae, ukae, tangu sasa hata milele.
Kwetu ukae,
Ukae, ukae, tangu sasa hata milele.
Oh, ukae,
Ukae, ukae, tangu sasa hata milele.
Oh, ukae,
Ukae, ukae, tangu sasa hata milele.
Haleluya! Roho Mtakatifu, twakuhitaji zaidi, ukae ndani yetu. Wewe ni mkuu sana, tunakuinua Bwana. Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, umeinuliwa.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Muumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
umeinuliwa, umeinuliwa, Uumbaji,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Yesu umeinuliwa, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
umeinuliwa, Uumbaji,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa, umeinuliwa,
Umeinuliwa, umeinuliwa, umeinuliwa juu.
umeinuliwa, umeinuliwa, Uumbaji,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Uumbaji na ukusifu, watakatifu
Twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Uumbaji,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Sema tena, uumbaji,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Uumbaji,
Uumbaji na ukusifu, watakatifu
Aliabudu jina lako Bwana. Tunakupa utukufu peke yako Bwana. Tunakupa heshima peke yako Bwana. Tunakutukuza wewe peke yako Bwana. Tunakuabudu wewe peke yako Bwana. Pokea ibada hii peke yako Bwana. Umestahili sifa peke yako Bwana. Unastahili heshima peke yako Bwana. Ni nani Mungu mwingine aliye kama wewe Bwana? Hapana Mungu wa kufananishwa na wewe Yesu. Wewe tu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Matendo yako ni makuu sana. Heshima hii Bwana Mungu wa ajabu ni yako wewe peke yako. Asante Bwana kwa sababu ya wema na fadhili zako. Tunakubariki peke yako Bwana. Umeinuliwa juu sana Mungu mkuu. Ara mashanda la bakutere mayanderi ya makatala binabo. Yakatala manara bababo shindiri balira makaya. Koria masakala manara bababo yandara bakaya rabianabo. Tunakubariki Mungu wa uweza wote. Tunakutukuza Mungu mwenye nguvu zote. Tunakushangilia Mungu wa utukufu wote. Asante Bwana kwa maana wewe peke yako ndiwe Mungu wetu. Hebu mpigie Bwana makofi ya kutosha jioni. Haleluya. Haleluya. Haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Oh, haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Tunakushukuru, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Kwa matendo yako tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Tunakushukuru, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Tunasema Bwana, tunasema Bwana, tunasema Bwana, kwa neema yako, kwa matendo yako, kwa huruma zako, kwa upendo wako, tunasema Bwana, kwa neema yako ulotujalia, kwa matendo yako ulotutendea, kwa wokovu huu ulotutendea, kwa neema hii ulotujalia, kwa matendo yako ulotutendea, kwa neema yako tunasema Bwana.
Asante, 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 asante.
Hey, haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Oh, haleluya, tunasema Bwana asante.
Haleluya, tunasema Bwana asante.
Tunasema Bwana, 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 tunasema.
Asante, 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 asante.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Oh, inua mikono kanisa useme ni Bwana.
Inua
Bwana, Bwana
Mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Inua mikono useme ni Bwana.
Tuimbe lelo, tuimbe tulomba luse bana be.
Samira moyo,
Tuimbe lelo, tuimbe tulomba luse bana bazambe.
Samira moyo,
Tuimbe lelo, tuimbe tulomba luse bana be.
Samira moyo,
Ekelekele,
Samira moyo,
ekelekele, ay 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 ay, ekelekele, oh oh oh, embulu nawe, oh oh oh, zunguka, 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 ekelekele, yeah yeah yeah, embulu nawe.
Samira moyo, Samira moyo, Samira moyo, Samira moyo, Samira moyo, Samira moyo, Samira moyo.
Asante sana, Mungu awabariki. Naomba tuketi, tunaweza kuketi. Asanteni. Huu wimbo nilioimba ni wimbo ambao watu wengi huwa wanaimbaga bila kujua maana yake. Naomba niwatafsirie. Sawa sawa jamani. Tuimbe lelo, tuimbe tulomba luseba na be. Maana yake tuimbe leo, tuimbe tuseme. Tuimbe leo, tuimbe. Kwa hiyo wanasema tuimbe lelo, tuimbe tulomba luseba na be. Hiyo ni Lingala. Tuimbe leo, tuimbe tuseme. Alafu nyie mnaitikia Mungu wa kweli. Huu wimbo haujawahi kuacha kuwa na nguvu mahali popote. Mimi nimeusikia kwa mara ya kwanza mwaka 96 tukiwa kwenye mkutano wa Reinhard Bonnke. Aliimba mtu mmoja alikuwa anaitwa Hassan Biliru. Hassan Biluri. Hassan Biluri ni Mkongo, alikuwa anatembeaga kwenye mikutano yote ya Afrika ya mzee Reinhard Bonnke. Kwa hiyo kila akifika wakati tunachoma uchawi, ndipo huu wimbo ulikuwa unaimbwa. Na watu wengi wanaimba zambi ya moyo, sio zambi ya moyo, nzambe wa moyo. Emsema nzambe wa moyo. Sio zambi ya moyo. Wengine wanasema zambi ya moyo, wengine wanasema zambe la moyo, kila mmoja anasema cha kwake. Sasa nikaona ngoja niwafundishe baada ya kuimba nzambe wa moyo. Ukikutana na mtu anayeuwezea vizuri huu wimbo, utasikia tu wingu linashuka. Lakini unatakiwa utafsiriwe ili ujue unasemaje. Ukisema Mungu wa kweli, huwa anashukaga mwenyewe, anakaa kwenye hao watu wanaojua kwamba yeye ni wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi bado wamechoka choka? Wangapi wanaweza wakatimiza Zaburi ile ya 40? Pigieni Bwana kelele za shangwe, muhimidini jina lake, pigieni sifa na shangwe, fanyieni mvumo wa baragumu. Penueli, inua kelele, pigia Bwana kelele, haleluya! Anastahili sifa Mungu wetu. Haleluya. Anastahili sifa Mungu wetu. Anastahili ibada Mungu wetu. Hizo amina ziko mbali, sijui ni nini kinatokea. Nasema anastahili sifa Mungu wetu. Anastahili heshima Mungu wetu. Hebu inua kigelegele, miluzi, yowe, kila kitu. Pe Bwana sifa. Haleluya. Haleluya. Mungu ni mwema kila wakati na sifa zake zinapaswa kuvuma kila mara. Jamani, haleluya. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na kongamano letu. Leo ni siku ya 10, ya 11. Tunamshukuru Mungu sana kwa siku hii ya 11. Tumevuka katikati sasa, hapa tunakwenda kwenye siku chache zilizobaki. Nisaidie kumpongeza, msalimie mtu mmoja, mpe mkono, muulize rafiki, Bwana asifiwe. Ulikuwa na sisi safari yote hii? Muulize, ulikuwa na sisi safari yote hii? Je, unaionaje? Mwambie nakupongeza sana. Hongera.
Haya, sasa tusimame tumlete mhubiri, maana mimi hapa naona panadoga. Piga makofi katika jina la Yesu na mhubiri wetu. Haleluya, haleluya. Asante sana, karibu.
Haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Amen. Mungu awabariki, tukae. Mungu yuko mahali hapa. Mwambie jirani yako, Mungu yuko mahali hapa. Mungu wa kweli yuko mahali hapa na atatuhudumia siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda sana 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 sana. Ninajisikia vizuri kuwa mahali hapa. Yaani mwili wangu ni mwepesi. Kuna sehemu ukienda mwili unakuwa mzito, lakini mwili wangu ni mwepesi kwa sababu ya Kristo Yesu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Hakika mmebarikiwa. Haleluya. Jana tulijifunza mambo mengi katika kurudi kwenye nafasi zetu, maana sisi ni majawabu. Tulijifunza habari nyingi sana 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 ambazo Kristo alituhudumia sawa sawa na ahadi yake. Na leo Yesu ataenda kutuhudumia sawa sawa na neno lake tena kwa nguvu kubwa zaidi na zaidi kama alivyotuahidi. Efeso sura ya 6:10, andika huo, iko kitabu ambacho tutakiwa tumalizie jana, na Luka 10:19. Ili sisi tuwe na mguso na kuleta athari kwenye ulimwengu, lazima tuwe na imani isiyokuwa na shaka. Haleluya! Haleluya! Ili mimi na wewe tuwe na mguso wa kuleta athari kwenye ulimwengu unaotuzunguka, lazima tuwe na imani isiyokuwa na shaka katika mambo yote. Marko 11:23. Neno la Mungu linasema, amini nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Baba Mtakatifu uliye mahali pa juu, nasema asante kwa uwepo wako, nasema asante kwa Roho Mtakatifu, nasema asante kwa watumishi wako, nasema asante kwa neno lako. Utatuhudumia sawa sawa na neno lako, tutakuwa tukikujua zaidi na zaidi. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tunajifunza kwamba ili mimi na wewe tulete athari kwenye ulimwengu, ili mimi na wewe tulete mguso kwenye ulimwengu, ili mimi na wewe tunapoambia habari za Yesu watu wengine wazipokee, lazima tuwe na imani isiyokuwa na shaka. Sijui tunaelewana watu wa Mungu? Imani isiyokuwa na shaka. Jana tumejifunza kwamba sifa kubwa ya shetani ni baba wa uongo. Shetani ni muongo kwenye kila kitu. Hakuna anachomiliki kwa maisha yako. Hakuna anachomiliki kwenye uchumi wako. Hakuna anachomiliki kwenye eneo lolote la maisha yako. Ni wewe na mimi kuwa na imani isiyokuwa na shaka. Mara nyingi nimekuwa nikiongea na wana wa Mungu kwamba tujue neno la Mungu linasema nini. Jana tumeongea habari za kukulia wokovu. Nikasema kama muamini uliookoka lazima kila siku upige hatua nyingine zaidi. Tukajifunza kwamba mtu usipokuwa ni sawasawa na mtoto asipokuwa anakuwa amedumaa na mwisho wake anaelekea kwenye kifo. Kwa hiyo wewe uliookoka kama upige hatua kiroho, wewe umedumaa, lazima utakufa. Lakini leo kama uko mahali hapa, lazima utakulia wokovu. Sema amen. Kwa hiyo ili uwe na imani isiyokuwa na shaka, lazima uwe unaukulia wokovu katika kila eneo. Tunaongea juu ya habari ya uamsho. Uamsho sio kuja tu kuimba na kulukaluka tu na kuhubiri. Uamsho ni katika kila eneo, hata katika imani zetu. Jana tumejifunza, tumesema kwamba Ili Mungu akuamini lazima aruhusu majaribu. Mungu anapendaga watu wote duniani. Wote ni watu wa Mungu. Lakini watu wanaofanya kazi na Mungu wameaminiwa na yeye. Kwa hiyo ili Mungu akuamini, ili Mungu aniamini, lazima aruhusu nipite. Lakini ushindi ni lazima. Sasa ili tuwe na imani isiyokuwa na shaka, wanaotuzunguka lazima wamjue Mungu wetu, kwamba Mungu wetu ni mkubwa kuliko vyote. Tutapita katika nyakati ngumu, tutashinda. Watu watashuhudia miujiza yetu. Watoto wetu watamdhihirisha Mungu kwenye masomo yao. Sisi tutamdhihirisha Mungu kwenye uchumi na mahusiano yetu. Lazima tuwe na imani isiyokuwa na shaka. Tutambue uongo wa shetani. Shetani ni baba wa uongo. Mara nyingi huwa anatuletea stori za uongo. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anatoka German. Huyo mtumishi wa Mungu kabla hajaokoka alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa fulani wa kansa. Wote tunajua kansa. Aliumwa kansa sana. Kwa neema ya Kristo Yesu akapata wokovu. Tunajua jamani, wokovu umebeba furushi la kila kitu. Ni sisi tu hatujui. Wokovu umebeba furushi la kila kitu. Furushi la uponyaji liko ndani ya wokovu. Furushi la uzima wa milele liko ndani ya wokovu. Furushi la utajiri na heshima. Kumbe utajiri bila Yesu haunaga heshima. Sasa ukiwa na wokovu umepata kila kitu. Alivyookoka akapokea uponyaji, akapona kansa yake. Baada ya muda akaanza kumhubiri Yesu yule mtumishi wa Mungu. Akiwa anahubiri, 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 miaka ikazidi kwenda, ile kansa ikamrudia tena. Akaanza kupata dalili alizokuwa anazipata mwanzoni. Na safari hii dalili zilikuwaga kubwa zaidi. Akaenda hospitalini. Hospitalini wakamwambia sasa ile kansa imerudi na sasa hivi siku zinahesabika, siku zako zinahesabika. Kwa hiyo akaanza kumpa maarifa ya kuishi. Yule mtu alivyorudi nyumbani wala hakuhangaika kuomba sana, alicheka ha ha ha. Cheka kama mimi, ha ha ha. Cheka ha ha ha. Shetani akawa anamhubiria, unacheka nini? Akasema ninakucheka wewe kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mimi nimeshapona. Akaendelea kumcheka shetani, akiendelea kulikiri neno la Mungu. Baada ya muda akapokea uponyaji. Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Leo Yesu yuko hapa, ni wewe kujua tu kucheka na kusema ha ha ha, kwa kupiga kwa Yesu mimi nimepona, kwa kupiga kwa Yesu watoto wangu wamepona, kwa kupiga kwa Yesu ninaliishi kusudi la Mungu. Alijua haki zake katika neno la Mungu. Tambua ya kuwa hofu ni adui wa imani. Tambua ya kuwa hofu ni adui ya imani. Kama usiruhusu hofu kwako, kwa sababu kuruhusu hofu ni kumwabudu shetani. Wangapi tunaruhusu hofu? Ukiambiwa jambo kidogo una panic, unatoka kwenye mstari. Shetani ndio hiyo triki yake. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alikuwa anaongea akasema alikuwa na uvimbe. Ni Mmasai huyo mama, alikuja kwenye semina pale chuo ya wanawake WWK. Akasema nimeenda hospitalini nina uvimbe, wakaniandikia operation, huo operation ambayo ni unaweza ukapona ama ukafa. Anasema dokta pale anaongea, namwambia sifanyi operation ngo. Dokta akasema huyu dada amechanganyikiwa. Yule dada alikuwa anaongea in spirit mpaka analopoka. Anamwambia ngo kwa Kimasai. Yule dokta akawa anasema jamani, huyu mgonjwa simuelewi, mtoeni nje. Lakini yule mama alijua anayemwamini, akaingia kwenye maombi na akapokea uponyaji. Siri ni kujua tu kumsikiliza Roho Mtakatifu na kujua neno lake linasema nini. Usiruhusu hofu, mwana wa Mungu. Haijalishi unapita nyakati gani, haijalishi daktari anasema nini, haijalishi majirani wanasema nini, haijalishi ndugu zako wamekumalizia. Yesu hajamaliza na wewe. Alichosema lazima kitimie kwenye maisha yako. Ni wewe kutokuwa na hofu, kuwa na imani isiyokuwa na shaka. Andika Luka 10:19. Lazima utambue kitu Mungu alichoweka ndani yako na kutambua kusudi. Jana niliongea habari za Musa. Tulijifunza habari za Musa ndani ya kitabu cha Kutoka. Tulijifunza habari za Musa kwamba Musa, Mungu alimuuliza una nini? Akasema ana fimbo. Leo ninakuuliza mtu wa Mungu, una nini? Kila mtu Ni sehemu katika mwili wa Kristo. Aliongea mtumishi wa Mungu jana kwenye ibada ya nyumbani, alinibariki sana. Mimi na wewe ni sehemu ya mwili wa Kristo. Wote ni wa muhimu katika ibada. Tunakamilishana. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ambaye yeye anatakiwa zaidi. Kwa hiyo wewe usipokuja, ukitoka unapunguza sehemu yako. Wengine ni mikono, wengine ni miguu, wengine ni macho. Wote tunahitajiana katika kukulia wokovu. Tambua fimbo yako kama Musa alivyotambua. Tambua sehemu yako katika kanisa. Mungu amekuweka hapa kwa kusudi lake. Ni wewe kujua na kutembea ndani ya kusudi sawa sawa na neno lake. Tumejifunza jana ni vyema kumsikiliza Roho Mtakatifu. Anakuambia ufanye nini katika kanisa. Anakuambia ufanye nini katika eneo la utoaji. Anakuambia ufanye nini katika sifa. Anakuambia ufanye nini katika familia mchungaji. Sisi kila mmoja yuko sehemu yake katika kanisa, tunakamilishana. Sasa nataka nikuambie mtu wa Mungu, ili watu wa nje wamtambue Mungu wako, lazima uwe sehemu ya mwili wa Kristo katika kanisa. Watu wengi ni sehemu ya kanisa tu ili jengo. Wanajulikana na mchungaji, wanajulikana na shemasi, lakini muulize rafiki yako, je, ni sehemu ya mwili wa Kristo? Anatumika pale Roho Mtakatifu anavyomwambia atumike katika kanisa, katika utumishi kwa wachungaji. Lazima ukubali kuwa sehemu ya mwili wa Kristo. Tambua fimbo yako. Musa alikuwa na fimbo, na leo Kristo amekupa sehemu ya kutumika katika kanisa. Ukisimama ipasavyo, lazima utamshirisha Yesu wako. Lazima Yesu atamjua Yesu wako. Nilikuwa nahubiri nikasema, watu wengine tunamkumbuka Mungu tu siku ya ibada. Ukiingia tu ndani ya kanisa, ukitoka tu hapo mlangoni, unaongea kama ulimwengu, unavaa kama ulimwengu. Ndicho shetani anachokitafuta. Pasiwe na tofauti. Pasiwe na tofauti kati ya aliyeamini na asiyeamini. Usiwe wewe, nisiwe mimi mwana wa Mungu. Lazima pawe na tofauti katika kila eneo. Tukipata wokovu, badiliko la ndani linataka udhihirisho mpaka nje. Tembea yetu inamuonyesha Yesu, mavazi yetu yanamuonyesha Yesu, tabasamu letu linamuonyesha Yesu, watoto wetu wanamuonyesha Yesu, ndoa zetu ni Yesu tu. Ni wakati wa kumdhihirisha Yesu hata kwenye uchumi wetu, watu wanamtambua Yesu wetu. Usikubali kwenda na uongo wa shetani, kufanana na wa ulimwengu. Kuna wakati mama yangu na babangu nikienda kushuhudia, mtu ananiambia nimeokoka, ninamwangalia alivyovaa. Nasema Yesu tusaidie. Anayejua kuhukumu ni Mungu peke yake, kwa sababu anahukumu kwa haki. Lakini dada yangu naye nisikiliza, mama yangu naye nisikiliza, usikubali kufanana na ulimwengu. Jana niliongea na mama nikasema kuna vitu tuliookoka tunaviacha hata kama sio dhambi, kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna mahali Yesu anataka akupeleke, lazima akuamini na mavazi yako, lazima akuamini na lugha yako, lazima akuamini na tembea yako. Sasa jiulize, mavazi yako yanakutofautisha na ulimwengu? Ama unaenda na science na teknolojia? Lazima walio ulimwengu waige kutoka kwetu, sio sisi tuige kutoka kwao. Tukiokoka tunaingia kwenye tamaduni ya Yesu, tunavaa kama Yesu anavyosema, tunatembea kama Yesu anavyosema, tunajifunza. Wanafunzi wa Yesu walisema hata tembea yako inakuonyesha wewe una Yesu. Je, tembea yako inamdhihirisha Yesu? Mavazi yako, unavyoishi na mume wako, unavyoongea na watoto wako. Naongeaga kila siku, wewe uliokoka usiongee tu. Kuna kitu katika kinywa. Ndio maana neno la Mungu linasema ukikiri katika kinywa chako, ukiamini moyoni mwako kwamba Yesu ni Bwana, utaokoka. Kumbe kuna kitu katika kinywa. Hauongei tu anything. Tuliookoka tunayoongea yanatokea. Usiseme maisha magumu wewe uliokoka. Nimesema sisi tunatawala pamoja na Kristo. Tunatawala pamoja na Kristo katika kila eneo, hata uchumi wetu. Wewe usione ule uongo wa shetani. Ona ahadi za Mungu alizokuahidi katika utajiri na heshima. Ukiona ahadi za Mungu lazima utatoboa. Lakini unashindwa kutoboa kwa sababu umeamua falme ya Kristo, halafu unajichanganya. Watu walioko duniani ambao hawamjui Yesu wanajua madhabahu zao, wanatoa kweli kweli sadaka, wanatoa hadi wazazi wao, wanaua hadi watoto wao. Wewe unatoa nini kwa Kristo Yesu? Mungu ni Mungu wa principle. Anatembea katika ahadi zake kwenye neno lake. Jua neno.
Utajua Kristo alichokuahidia wewe na nyumba yako, wewe na watoto wako. Ni kipindi ambacho kanisa litamdhihirisha Yesu katika kila eneo. Uamsho unaoendelea ni wa ajabu sana. Usikubali kuachwa nyuma. Usikubali kuachwa nyuma. Uamsho katika kanisa ni katika kila eneo. Kwenye michezo tutakuwa number 1, kwenye uchumi tutakuwa number 1, kwenye kila kitu, elimu tutakuwa number 1. Watoto wetu watakuwa maprofesa, watakuwa maraisi, kwa sababu uamsho ni katika kila eneo. Ni mimi na wewe kukubali kusikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu na kuwa na imani isiyokuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu cha Kutoka. Tufungue kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 2. Kutoka 4 kuanzia mstari wa 2, neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele ya Bwana. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Akamshika mkia, akaunyosha mkono wake, akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshaongea habari za Kutoka. Mungu jinsi alivyokuwa anamuaminisha Musa kwamba yuko pamoja naye, kwamba yeye ni Mungu ambaye anafanya visivyowezekana. Haleluya. Jamani, Yesu ninayemhubiri ni Yesu ambaye nimemuona kwenye maisha yangu. Na wewe ukiamua kukubali kulia wokovu, yani kumjua Mungu kibinafsi, kuwa na mahusiano na Mungu kibinafsi, personal relationship with God, lazima utamuona kwenye maisha yako. Lazima utamuona kwenye ndoa yako. Lazima utaona kwenye masomo yako. Binti ulioko hapa, usijichukulie poa. Ukichagua falme ya Yesu, ingia miguu miwili ili watu wamuone Yesu. Tumeongea jana, duniani kuna falme mbili tu zinazotawala, falme ya nuru na ya giza, hakunaga katikati. Biblia inasema yule ambaye mguu mmoja nje atatapikwa. Sasa wewe uko falme ipi? Falme ya giza hawakujui, falme ya nuru hawakujui. Unatangatanga. Jumapili uko kanisani, Jumatano kwenye mishe zako. Nataka nikwambie, ili Yesu aonekane kwako, lazima leo uamue Yesu awe kindakindaki katika kila eneo lako, watu wamtambue Yesu wako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Musa wa kizazi hichi. Wewe hapo unayeniangalia ni Musa wa kizazi hiki cha ndoa za jinsia moja. Haleluya. Haijalishi uovu unazidi kiasi gani, neema ni kubwa sana katika kanisa. Neema ya Yesu ni kubwa kuliko uovu unaoendelea. Asikudanganye mtu. Neema ni kubwa sana. Neema imemwagwa. Sasa hivi Yesu anajitengenezea jeshi lake ambao watakubali kupitishwa, watakubali kuacha vyote kwa ajili ya utukufu wake na kupata vyote katika yeye. Kuwa mmoja wapo. Niwe mmoja wapo. Wewe ni Musa. Neema ni kubwa kuliko uovu na dhambi zinazoendelea. Ishi utakatifu ili watu wamuone Yesu kwako. Rika yande la bata ya sata. Ishi utakatifu, mwana wa Mungu. Inawezekana kuishi utakatifu katika kizazi hichi kilichoharibika. Unaweza kuishi utakatifu, mtu wa Mungu. Unaweza kuishi utakatifu. Neno la Mungu linasema tutakuwa watakatifu kama Kristo Yesu. Bwana asifiwe. Ishi utakatifu, linda wokovu wako kwa gharama yoyote ile. Haijalishi ofisini kwako wanafanya nini, haijalishi kwenye biashara yako wanafanya nini. Sikiliza kile Kristo anachosema. Haijalishi dunia imeharibika kiasi gani, haijalishi uovu upo kiasi gani, sikiliza Roho Mtakatifu anasema nini kwako. Kuna mahali tu ukienda kama uko vizuri na Yesu, nguvu zinakutoka. Jana tuliongea, ni vyema kumsikiliza Roho Mtakatifu anavyokuelekeza katika kila jambo. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alipata harusi ya ndugu yake, wakamkaribisha kwenye harusi. Huyo dada ni mama mchungaji. Unajua hata ukikaribishwa kwenye harusi, piga magoti muambie Kristo. Tuko mwisho wa mwaka jamani. Tunaelekea mwisho wa mwaka, watumishi wa Mungu. Usikimbie kimbie. Unajua mimi mume wangu ni Mchaga. Mwisho wa mwaka huwa tunaendaga huko Moshi, wapi wapi. Kama uko hapa unaendaga nyumbani, piga goti muulize Kristo.
Usifanye tu kitu kwa miemko kwa sababu ukoo mzima uko pale. No, wewe ni mtu muhimu sana katika ulimwengu. Nimesema jana, tulipookoka tumetangaza vita katika ulimwengu wa roho. Kila unapoenda jione, ujue uko wazi katika ulimwengu wa roho, uko uchi. Kwa kuna mazingira usipomshirikisha Kristo utaingia kwenye majaribu ambayo hukutakiwa kuyapitia. Sio majaribu yote lazima tuende, mengine tunayakwepa kwa sababu tuna Roho Mtakatifu. Wakamwalika kwenye harusi, akaingia kwenye maombi. Roho Mtakatifu akamwambia kwenye hiyo harusi usiende. Akasema Roho Mtakatifu, mbona huyu ni ndugu yangu wa karibu? Akamwambia no, yule mama ni mtumishi wa Mungu, ni mhubiri. Akamwambia usiende. Akuenda kwenye ile harusi, akasapoti ila akuenda. Mamake mzazi akamwambia twende, akamwambia mama, mimi nimekosa amani, sitoweza kwenda, kuna sababu. Yani yeye waga anawaambia ukweli kabisa, moyoni mwangu nimekosa, nitasapoti lakini sitokuja kwenye hiyo harusi. Mamake anaenda, mamake naye ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji. Wamefika kwenye ile harusi, wakashangaa vitu vinavyotokea kwenye ile harusi, watu wakalewa, wakafanya vitu vingi ambavyo mpaka vikawa najisi na wao. Njoo nikwambie mtu wa Mungu, sio kila eneo la kwenda. Narudia tena, sisi tuliookoka tumetangaza vita. Popote tunawindwa katika ulimwengu wa giza. Tunajifunza katika kitabu cha Waefeso, vita vyetu ni juu ya wakuu wa anga. Katika ulimwengu wa roho you are naked, unaonekana. Ndio maana lazima uwe makini sana na maeneo na marafiki na vyakula na chochote unachokifanya. Wewe unazitaka nguvu za Mungu. Kama unataka kuwa mlokole jina tu ambaye unatumikishwa na mwisho wa siku usiende mbinguni, labda. Lakini kama unataka kumdhihirisha huyu Yesu na watu wamjue Yesu wako, lazima kuongea na Mungu kabla hujafanya chochote. Yule mama akasema mambo mengi yalifanyika kwenye ile harusi, yakamnajisi. Akampigia simu mtoto wake, akamwambia bora hata ukuja, bora ningekusikiliza wewe, yaliyotokea huku acha tu. Kuna sehemu hatutakiwi kwenda hata kama kila mtu anaenda, lakini Roho Mtakatifu akikwambia usiende, usiende. Nilikuwa ninaongea nikasema kuna watu tu wakikuangalia macho yake, akikutana tu na wewe yale macho yake, ukilala kaka usiku mzima unamwaza yule dada. It's a spirit, ni roho. Kuna mtu tu anapita na perfume yake, mwezi mzima unakumbuka tu ile perfume. Ukigeuka hivi unakumbuka tu perfume yule dada. Unakumbuka tu mtumishi mmoja wa Mungu anasema nilimuona mdada anakunywa maji, amevaa nguo kinguo hivi, maji yanamwagika hivi kwenye mwili wake. Nikilala naona yale maji yanamwagika mwezi mzima, inabidi nianze kuingia kwenye toba. Lazima uwe na nguvu za rohoni ili utawale kwenye ulimwengu. Tambua kwamba tuko vitani nyakati zote. Vaa silaha za rohoni, jawa na maombi, piga maombi, funga na kuomba, tembea katika roho ili uone visivyoonekana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atusaidie sana. Warumi 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili, neno la Mungu linasema, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulijifunza tukasema, nyakati za nyuma wakina Musa, wakina baba imani Ibrahimu walikuwa wanatoa dhabihu, sadaka za kuteketeza. Haleluya. Tunajifunza mpaka wengine walitoa watoto wao, lakini kipindi hichi tunatoa miili yetu. Haleluya. Tunatoa miili yetu kwa Bwana. Tunatoa miili vipi? Kwa kufunga na kuomba, kwa kuwahi ibadani, kwa kuenda kupeleka injili, kwa kushuhudia, kwa kupiga magoti na kumtafuta Mungu, kwa kuhubiri. Miili yetu tunaitoa inakuwa dhabihu kwa Mungu takatifu. Nilikuwa naongea na vijana wa kiume, ananiambia dada, mimi siwezi kuzuia tamaa za mwili wangu. Nikamwangalia, nikasema laiti ungejua nguvu ya Yesu iliyokuwa ndani yako ni kubwa kuliko hizo tamaa za mwili. Lakini uwezi ukazuia tamaa zako za mwili usipoutiisha mwili wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ili utembee katika roho, lazima nguvu zako za rohoni ziwe na nguvu kuliko nguvu zako za mwilini. Ili nguvu zako za rohoni ziwe na nguvu kuliko mwilini, lazima uwe mtu wa maombi, wa kusulubisha mwili wako. Kamwe utosikia tamaa ya mwili. Kamwe utosikia tamaa ya mwili, maana nguvu za rohoni zina nguvu kuliko mwilini. Unafunga na kuomba, unawahi ibadani, unafanya usafi kanisani, ni mtu wa kusoma neno, ni mtu wa kutafakari neno, automatically unakuwa rohoni zaidi kuliko mwilini. Sasa jiulize, mwana wa Mungu, asubuhi unakula chai, mchana unakula chakula cha mchana, usiku unakula. Je, mwili, je rohoni unafanya hivyo hivyo? Kama unavyokula mwilini, rohoni ni zaidi. Unaoga, unapendeza. Je, katika roho unakuwa msafi? Lazima ili nguvu zetu za rohoni ziwe na nguvu, tukubali kuutiisha mwili ili tutawale na Yesu katika kila eneo. Tujue falme ya nuru ina principle, na principle ni Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anaongea na wewe siku ya leo, anaongea na mimi siku ya leo. Ni lazima tufuate maelekezo na tuweze kuutiisha mwili. Haleluya. Yesu atusaidie sana. Kanuni ni moja tu. Kanuni ni moja tu. Ili tuwe Musa katika leo, kanuni ni moja tu. Ili nguvu zetu za rohoni ziwe na nguvu kuliko mwilini, kanuni ni moja tu. Ili hao wanaouza hapo wamuone Yesu, kanuni ni moja tu. Ili binti kila unapotembea watu wamuone Yesu wako, kanuni ni moja tu, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hii ndio padlock ambayo walokole wa sasa wengi wamejisahau. Huwezi kuwa mlokole bila Roho Mtakatifu. Ni sawasawa na gari la baba lisipokuwa na mafuta haliwezi kutembea. Maisha ya mwamini lazima ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kila unapoenda usikie Roho Mtakatifu. Katika mavazi yako usikie Roho Mtakatifu. Kuwa ibadani usikie Roho Mtakatifu. Kuongea na mume wako usikie Roho Mtakatifu. Kwenye biashara yako kuwa na Roho Mtakatifu. Niliongea na watumishi wa Mungu nikasema sio kila sehemu tu ya kwenda na kufungua biashara kwa sababu watu wanaikimbilia. Muulize Roho Mtakatifu. Kuna maeneo lazima ujue padlock ambayo ni Roho Mtakatifu. Anatuambia kweli juu ya uchumi wa maisha yetu, anakuambia kweli juu ya ndoa yako, anakuambia kweli juu ya utumishi, juu ya mkutano tunaenda kufanya. Roho Mtakatifu yuko kutuongoza katika kiwango kikubwa kisichoelezeka. Unafungua duka hapa mtaani, unafunga, hujamsikiliza Roho Mtakatifu. Kuna siku moja, niwape ushuhuda, nilifungua duka la biashara Dodoma. Nilikuwa na duka mtaa fulani, tulivyofungua mimi na mume wangu lile duka likawa linaendelea vizuri. Baadaye serikali ikawa inaitaka, wote tunajua Dodoma ni mji wa serikali. Serikali inataka lile eneo, kwa hiyo inabidi tulirudishe. Tukarudisha kodi, sikuomba wala nini. Nikaenda mwenyewe nikatafuta chumba, nikapata chumba kizuri ambapo gharama ya kodi ilikuwa ni kubwa kidogo sana tu kompea na pale. Lakini kwa sababu ile eneo lilikuwa ni hot, ni kama ni Kariakoo, watu tu wanafungua maduka, na mimi nikakimbia nikafungua duka langu zuri. Nikaenda kanisani nikatoa sadaka ya shukrani. Nikasema jamani, namshukuru Yesu, nimefungua duka lingine kubwa, kwa sababu nilipofungua lile duka lile lingine sikulifunga. Kwa hiyo nikawa na maduka mawili, nikiita wateja huku nilikuwa nafanya biashara electronics, na watoa wateja wangu wa kule na waleta huku. Kwa hiyo nikawa nasimamia maduka mawili na akawa yanafanya vizuri, lakini sikuomba. Baada ya miezi mitatu, baada ya kutoa sadaka ya shukrani kanisani na ushindi, nikiwa nimelala Jumapili, nimeamka nimeenda ibadani, nilikuwa baada ya ibada naenda kufungua duka, nakuta duka langu liko wazi, wameiba kila kitu. Nilikuwa nauza laptop. Laptop nyingine, laptop moja ni milioni 3. Imagine unaibiwa laptop zaidi ya pisi 15. Na zile laptop zingine mimi nilikuwa nina sipewi, yani silipi malikauli. Njoo niambie kanisa siri moja. Walokole tuko hapa hatujui siri. Watu wengi wakitaka kufanya biashara baba, wanaogopa kuwaajiri walokole kwa sababu sio waaminifu. Wanapenda mazoea mazoea. Akiwa mdada wa kazi anakuchukulia tu poa. Kwenye biashara yako anakuchukulia tu poa. Mwenyewe ni mmoja wa watu ambao nilikuwa sipendi walokole kwenye biashara zangu. Lakini nitawaambia tu kweli ili tupone. Bwana Yesu asifiwe. Huko duniani kuna watu mabilionea wanatafuta watu waaminifu wawakabidhi mizigo yao. Mimi nilivyokuwa nafanya biashara naweza nikachukua mzigo wa milioni 20 nikalipa milioni 6 tu.
Baada ya kuuza narudisha mzigo. Hata sasa hivi nimekataa biashara baba, nahubiri injili, kuna mabosi wananipigia simu Wahindi, wanataka wanipe mzigo, sitaki, na mhubiri Kristo. Lakini wako watu hapa wanasema maisha magumu, sio waaminifu. Jana tumejifunza Mungu tubariki sisi kwa vile tulivyo. Tuwe watu ambao tunadhihirisha ulimwengu. Watu wakitaka kutuma mizigo wanakutafuta, hata kama watu wako wengi wanasema hapana, tunamtaka mama, tunamtaka dada, maana wameona uaminifu wako. Yesu atusaidie sana kanisa, atusaidie sana, tumdhihirishe Yesu katika kila eneo. Nikakuta duka limeibiwa kila kitu baba Jumapili, sijui hata nalieje. Wote mnajua mapolisi walivyo. Mungu aibariki Tanzania. Haleluya! Nikapitia kipindi cha kupitia, Kristo akanivusha, lakini kwa maumivu, kwa sababu sikumshirikisha Roho Mtakatifu. Baada ya pale nikajifunza, nilipoenda pengine nikajifunza kumtafuta Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Usione tu watu wanakimbia wanafungua biashara mtaa fulani, na wewe huyo piga goti, mwambie Mungu, njoo nikwambie kitu. Kristo akikwambia fungua biashara, hata kama eneo halina watu, yeye atakuletea watu. Ukihamia mtaa maji hayatoki, wewe ukiingia maji yanatoka. Ukihamia mtaa umeme hamna, unauamrisha unakuja. Tunaye Yesu mtawala wa ulimwengu. Jua kodi, jua kodi, jua kodi. Watu wanasema ukoo umeshindikana, wewe ukiingia unabadilisha kila kitu. Yaani sehemu ni uchawi uchawi, wewe ukienda mambo yanabadilika. Watu wanakulilia kwa sababu ya Yesu wako. Jua Yesu anasema nini. Tembea na Roho Mtakatifu, utashinda paliposhindwa na watu wote. Sio kwa nguvu zako, kwa sababu unaye Yesu mtenda miujiza, unaye mfalume wa ulimwengu anayemiliki kila kitu. Pasipokuwa na maji unaita maji, ardhi zinatoa maji. Paliposhindikana mambo ya maendeleo unasimama, watoto wanafanikiwa. Ukiwa ni mwalimu shule, shule inafelisha, unasema no, nimeingia hapa, nuru imeingia, Yesu ameingia, watoto wanafaulu. Sio sababu yako, sababu umembeba Yesu anayemiliki ulimwengu, anayemiliki falme zote. Shetani anainama, wachawi wanainama, dunia nzima inainama na kumshuhudia yeye, kwa sababu yuko ndani yako. God, Roho Mtakatifu. Ribanda la kiata ya sata, robuta ya sande la kata, rekende la bito losata. Usiseme sina Roho Mtakatifu. Kiu yako ni nini mwana wa Mungu? Mimi nikiamka baba nasema Roho Mtakatifu nijaze tena. Asubuhi Roho Mtakatifu nijaze tena. Nataka nikuambie mtu wa Mungu, jana nilikuwa naongea na baba nikasema, kwenye TV yako unaangalia nini nyumbani? Kwenye redio yako unasikiliza nini? Unasoma nini? Unatafakari nini? Unaambatana na watu gani? Vitu vyote ndo vinakusaidia wewe kukulia wokovu. Huwezi ukawa unamtaka Roho Mtakatifu unaangalia vitu vya ajabu kwenye TV, miziki ya ajabu. Mimi kuna muda nikisafiri baba, sitaki hata kuangalia ile TV ya gari, kwa sababu I can see it nudges me. Ukisikiliza ule wimbo kutoka imagine Arusha mpaka hapa, ule wimbo unakaa hapa in the spirit. Sasa lazima uwe rohoni. Ukienda kwenye gari weka headphone yako mikubwa, sikiliza gospel ili muda wote uwe rohoni, ili muda wote uwe rohoni. Unachokiangalia, unachokisikiliza, unachokitamka kina nguvu ya kukusogeza karibu na Kristo. Sasa wewe uliokoka, kubali leo kubadilisha channel za TV yako. Watoto wako wamwangalie Yesu, ndugu zako wamwangalie Yesu. Msome neno kila itwapo leo, muwe na siku ya kufunga katika wiki. Lazima watu watamjua Mungu wako. Lakini uwezi ukawa una madhihirisho wakati watu unaoambatana nao. Mimi ninaombeaga kila siku, rafiki yako ni kioo chako. If you want to know a person, look the friend. Ukitaka kumjua mtu, angalia marafiki anaoambatana nao. That is me. Wewe uliokoka, sio kila mtu ni rafiki yako. Tunawapenda watu wote, lakini they are not our friend. Tafuta marafiki ambao ukipita nyakati ngumu watakushika na kuomba katika wewe. Baba, unapita nyakati ngumu na kuongea na marafiki wanakushauri, ah, huyo mke wako huyo mkomo. Nani kakwambia? Pita na marafiki ambao ukipita nyakati za ngumu kwenye ndoa wanakutia moyo, wanaomba pamoja na wewe, wanakupa ushauri katika Kristo Yesu. Lakini huwezi ukawapata hao marafiki kama wewe hauko vizuri na Kristo. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kanuni ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hutuweka huru na nguvu za dhambi. Roho Mtakatifu hutuweka huru na nguvu za dhambi. Huwezi ukawa na Roho Mtakatifu ukasema uongo asikuambie. Yaani kuna wakati mimi baba hata nikitafuna bigiji, nikitupa karatasi chini, Roho Mtakatifu ananiambia that's not the right place. Hakuna mtu anayeniona, lakini tu kuna mazingira ananiambia no, that's not the right place. Niwaambie kitu kimoja, Mungu ni msafi. Anaamsha mtu ukiokoka unakuwa msafi ndani na nje. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanasemaga Mungu anaangalia ndani. Kwani mimi hapa mnamwangalia Mungu wangu ndani? Si mnaona misketi yangu hii niliyoivaa hapa ina malinda kabisa. Haleluya! Tuliookoka, Mungu aliye ndani yetu anajidhihirisha mpaka nje. Acha kuenenda na ulimwengu. Badiliko la ndani linakuja mpaka nje. Unajikuta umekuwa msafi nyumbani, unajikuta unawaheshimu watu, unajikuta utupi utupi uchafu ovyo, hauongei, maana Roho Mtakatifu utuweka mbali na uovu wote. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alipanda basi na mdada amevaa kimini mpaka hapa. Hakumwambia wewe kimini chako. Alianza tu kumwambia Roho Mtakatifu, naomba niongee na yule dada, nipe nguvu. Akaanza kumhubiria yule dada. Alimhubiria yule dada, akaanza kuvuta ile sketi, haivutiki. Anavuta, maana tena Roho akiingia ndani ya mtu analeta badiliko. Wala hutumii nguvu. Yupo anayehubiri ambaye ni Roho Mtakatifu. Yuko anayebadilisha. Wewe tembea naye. Akaanza kuvuta ile sketi, haivutiki. Sasa sijui alishuka kituo akatafuta kanga, maana hapa kukalika tena. Alivyokuwa ajabu yule mhubiri alivyomhubiria, baadaye akasema ni hapa ni kwenda Dar es Salaam kwa mchepuko, mbaba wa mtu. Yaani nikishuka napanda gari narudi tena Arusha. Akakiri mwenyewe kwa ule mtumishi. Roho Mtakatifu anajua kuhubiri, anajua kuingiza sauti katika watu waliopoteza tumaini. Tumejifunza jana, sisi ni jawabu la ulimwengu. Kila tunakoenda tumdhihirishe Kristo. Watu waliochoka wakituona sisi wapate tumaini jipya. Na tumaini wanalipata pale mimi na wewe tutakapoongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Utupa uhakika wa ndani kuhusu maisha yetu ya wokovu. Roho Mtakatifu utupa uhakika wa ndani kuhusu maisha yetu ya ndani ya wokovu. Warumi 8:16. Andika utasoma. Warumi 8:16 na waraka wa Yohana wa kwanza 5:7. Utupa nguvu ya kuishi maisha matakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilivyokuwa binti baba, mamangu alikuwa ananifundisha hichi kitu. Alikuwa ananiambia, Mary, akija kijana kukutongoza ukiwa hivi mdogo unasoma, ni sawasawa na wewe ukijisikia haja kubwa ya kwenda chooni. Ukienda haja kubwa mwanangu, uwaga unachezea ule uchafu? Nikamwambia mama hapana. Uwaga unachungulia chooni? Nikamwambia mama hapana. Unafanya una flash huku unaenda hivi. Si ndio hivyo watumishi wa Bwana eh? Utaki kuangalia. Akaniambia ndivyo wanaume wakilala na binti ambaye sio mke wako wanakuona kama uchafu. Usikubali kuwa toilet. Wanafurahi. Yesu tusaidie watumishi wa Bwana. Roho Mtakatifu utusaidia kuishi utakatifu. Haijalishi dunia ya sasa watu wanaongea nini. Binti usikubali kuwa choo. Kaka usikubali kutumikishwa na wale wa mama kwa sababu ya fedha. Tunaweza kuishi maisha matakatifu tukikubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hatutazini, hatutasema uongo, maana Roho Mtakatifu utuambia hapana. Mwanangu hapana, unaongea na huyu mtu hapana. Usiende hapo. Yeye huona yasiyoonekana. Yeye hutuambia tusivyoviona. Ni sisi kukubali kumkaribisha ndani ya mioyo yetu na kutembea na yeye masaa 24. Shetani anajua hana wakati sasa hivi. Anafanya kazi masaa yote, kila sekunde shetani anafanya kazi kukuangusha wewe dhambini. Wewe unafanya kazi gani kuhakikisha unasimama katika wokovu? Bwana atusaidie sana. Kila sekunde shetani anajua hana wakati. Anajua yanayoendelea saa hizi. Ndio maana unaona jana tumeona bungeni usio unaongea, watu wanaongea juu ya kuteka watoto. Jamani, usitaki akukute wewe binafsi. Kaa vizuri na Yesu ili ulinzi wa Yesu uwe ni ukuta kwa watoto wako. Kabla watoto wako hawajaenda shule, waombee.
Wakumbatie, weka ukuta. Sisi tuliookoka hatuwezi tukaangamia sisi na watoto wetu. Baba, mama, kuwa ukuta wa watoto wako kwa kusimama katika neno la Mungu. Kijana, weka ukuta kwenye future yako. Duniani anayetawala ni mwenye nguvu. Hata watoto wangapi waende, watoto wako watakuwa salama, maana ukuta wa Yesu uko, na watoto wanajifunza kwa uhalisia wa maisha yako. Jana nilisema mimi ilifika hatua niliomba Mungu wa mama yangu. Mambo yalikuwa magumu huko, ninapita majaribu, niko nchi za watu. Nikasema Mungu wa mama Kuyokwa, njoo unisaidie. Maana nilimuona mama akitamka vitu vikiwa, akifanya vitu vikitokea. Nilimuona mama babangu maisha yake yote anaamka, anaenda kanisani, anapiga deki kanisani. Nilimuona mama yangu anaamka morning glory kila siku. Wewe je, unafanya nini juu ya future yako? Watu wanamuona Mungu? Watoto wako wanamuona Mungu wako? Unaamka asubuhi kuomba ama unaambia tu watoto amka tuombe? Wewe lazima uwe mfano wa kuone watoto unaomba, wakipita nyakati ngumu shuleni wanasema hapana, tulimuona mama yetu na baba yetu akiomba vitu vikitokea. Bwana Yesu atusaidie. Bwana atusaidie. Ni wakati wa kumdhihirisha Yesu. Haleluya. Utupa nguvu ya kuishi maisha matakatifu, Yohana 16:13. Utufundisha yote. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni mwalimu wa kweli. Mimi watu wakiniuliza kufanya hiki ni dhambi, nasema jamani, kuna muda Roho Mtakatifu Baba hutoa maelekezo kwa mtu binafsi. Kuna kitu anakufundisha juu ya maisha yako, juu ya watoto wako, juu ya huduma iliyo ndani yako. Kwa hiyo ukitembea katika Roho utashinda. Huisha miili yetu, hutupa nguvu ya huduma, huweka nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu wangu mmoja anayenifundisha chuo anasema elimu kubwa bila Roho Mtakatifu, bila nguvu za rohoni ni upuuzi. Nguvu za rohoni nyingi bila elimu juu ya Mungu ni upuuzi. Haya mambo yana balance. Ukiwa na Roho Mtakatifu atakupa neema ya kulijua neno sana, ili unapopata maono ulinganisha na kile kilichosemwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya rohoni, usiposikiliza Roho Mtakatifu utajikuta unafanya vitu ambavyo sio sahihi. Lakini tunaye Roho Mtakatifu ambaye hutupa nguvu ya maombi. Tunapoomba, tunapopata mafunuo, tunalinganisha na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa mtu wa kiroho sana, hutaki kujua neno, hutaki kujua Mungu anasema nini, utakosea. Hivi vitu vinaenda pamoja. Kwa hiyo kipindi hichi ambacho tunamdhihirisha Yesu, tunakuwa ni Musa wa ulimwengu kwenye mkutano. Sisi ndo ambao tutakuwa mfano kwa wale wanaookoka. Wakituona hatua zetu ndivyo watakaposimama katika wokovu. Jiulize, kwa nini asilimia kubwa ya watu saizi wanaookoka hawasimami? Mtumishi mmoja wa Mungu aliongea. Ni sisi tuliokuwa kanisani tunatakiwa tuudhihirishe upendo wa Kristo, tuishi utakatifu. Wale watu waliookoka tunavyowafuatilia kuhakikisha wanaenda mbinguni, na sisi tunaenda mbinguni. Lakini sisi tusiposimama katika nafasi yetu ya maombi, ni ngumu kumdhihirisha Yesu. Huleta tunda la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliookoka, mimi naambia watu, utadanganya vitu vyote, sio tunda la Roho Mtakatifu. Mtu ukiokoka unakuwa na upendo. Mtu ukiokoka unakuwa mvumilivu. Mtu ukiokoka unakuwa na utu wema. Mtu ukiokoka unakuwa na upole kiasi. Hauwezi kufeki tunda la rohoni. Ni safari ya wokovu inakuwezesha. Jana nilisema hatuwapendi watu sababu wanapendeka. Tunawapenda watu kwa sababu Kristo alitupenda sisi. Ukiokoka, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, unakuwa unaliishi tunda la Roho ambalo ni upendo, uvumilivu, upole. Kila sehemu watu wanamuona Yesu wako. Sasa kuna mtumishi mmoja alitoa ushuhuda kanisani akasema akiwa chuo kikuu alikuwa anakaa roommate na mtu aliyeokoka, yeye alikuwa hajaokoka. Alisema nilichukia walokole. Nilichukia walokole. Anakwambia dada alikuwa ni mchoyo. Hivi unajua uchoyo? Hivi mtu anakuja umeokoka unakuwa mchoyo? Jamani, kila mtu hapa anajijua anachokipitia. Tukimaliza tuhakikishe Tumevuka. Ni nyakati za kumdhihirisha Yesu. Jana nilisema lazima tudili na dhambi ndogo ndogo ili Kristo aonekane kwenye maisha yetu. Lazima atuamini. Uliookoka unakuwaje mchoyo? Unakuwaje msengenyaji? Tunda la Roho. Kuna wakati hauhitaji kuhubiri. Unapika tu nyumbani kwako chakula kizuri, unawakaribisha majirani zako, unaambia karibuni nyumbani kwangu leo tule chakula cha jioni. Wanashangaa. Kuna wakati unahitaji kuhubiri, unamwona jirani kila siku anavaa nguo hiyo hiyo, wewe una nguo kibao zingine hata uvae, wadada tuna pochi zimejaa, pochi ziko pea ngapi sijui ndani. Jirani yako hana pochi, pochi yake moja imetoboka. Mpe pochi. Ana kiatu pea moja, mpe. Vile unavyofanya ndio unavyomhubiria Injili. Lazima tumuishi Yesu, tumdhihirishe Yesu, ili wale wanaotuzunguka waseme hapana. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu alitoa ushuhuda, anasema nikiwa nimeokoka, nikiwa chuoni, nilikuwa roommate wangu ni Muislamu. Yule binti tukiwa mwaka wetu wa mwisho, wazazi wake wakafa. Wazazi wake walivyokufa akakosa ada, akaacha kuja chuo. Mimi nikashangaa, mbona huyu binti haji shule? Chuo siku zinazidi kuwa tunakaribia kufanya mitihani aje. Kumbe waliokuwa wanamsomesha wamekufa na hana mtu wa kumsomesha. Yule dada alisema kwa sababu ilikuwa ni mwaka wa graduation, ni mwalimu wangu alitoa ushuhuda. Akaomba, akaanza kuomba, yani kwa mfano si ana graduate mwaka huu, akaanza kuomba hela ya graduation kwa ndugu zake wote January. Akaambia Kristo, mimi naomba hii hela kwa ajili ya kumlipia udada ada. Akamuita dada kwa imani, njoo chuo. Yeye mwenyewe sio kwamba ana kazi. Yule dada akaja chuo. Akaanza kupiga simu kwa ndugu zake, jamani na graduate mwaka huu nahitaji pesa. Ndugu zake walioko nje wakaanza kutuma hela. Si aliomba, Mungu ni mwaminifu. Akapata ile nyingi, akamlipia dada ada. Alipomlipia dada ada, dada ni Muislamu, akaanza kwenda kanisani. Alikuwa Muislamu swala tano. Anashangaa ndugu zake hawajafanya, lakini mwanafunzi mwenzake ameacha ile graduation kununua nguo, kununua viatu, kamlipia ada. Ada unaweza. Yesu huona moyo wako wa kujitoa na utenda sawasawa na neno lake. Akamlipia ada yule dada, akaanza kwenda darasani yule dada. Yule dada akasoma, akafaulu vizuri, akapata kazi nzuri. Yule dada anasema alivyoitwa uchungaji, yule dada akaanza kusikia bali yule dada amechanganyikiwa. Yule dada ni mwalimu wetu pale chuoni. Akasikia kwa roommate, yule dada ameacha kazi, alikuwa anafanya ustawi wa jamii, siku hizi kawa sijui mchungaji sijui nini, kachanganyikiwa. Hapo mwalimu wetu ana ada ya kwenda chuo cha Biblia na yeye kazi ameacha, ndugu hawamuelewi. Akiwa Kariakoo akutana na yule dada. Yule dada akasema nilisikia umechanganyikiwa, kwani kweli? Akasema mimi nimechanganyikiwa, unavyoona mimi nimechanganyikiwa hapo. Mimi sijachanganyikiwa, niko sawa. Akasema hapana bwana, umechanganyikiwa, mimi nimesikia umeacha. Kwani sasa umeacha kazi? Akasema yeye nimeacha, niko natumika, nataka niende chuo cha Biblia. Mimi nitakulipia ada. Bwana Yesu asifiwe. Muonyeshe Kristo kwenye maisha yako. Fanya kwa ajili ya Kristo na yeye atakukumbuka, hata kama sio wewe, watoto wako. Yesu alituchagua ili tumfuatishe kila alichofanya. Yesu alituchagua mimi na wewe kuwa Musa wa leo tulipookoka. Yesu alituchagua kusimama katika imani ambayo tumesimama leo ili tufanye na kufuatisha kila alichokifanya. Yesu alifanya nini? Mimi naambia watu, mtu akikukwaza ofisini, hasira zikikaa hapa, nenda chooni jiulize, hivi Yesu angefanya nini? Yaani jifiche kwanza kwenye kaeneo. Wewe, Yesu hapo ungefanya nini? Utasikia atakwambia Yesu alifanya nini watu waliomfanyia vibaya. Anataka Yesu tufuatishe kila alichofanya. Jamani, tukiokoka tunapoteza uhuru wetu binafsi. Tunafuatisha kile ambacho Kristo anataka tufanye binafsi kwenye maisha yetu. Je, unafanya hivyo mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unafuatisha kile Kristo alichofanya? Pale mambo yanavyozidi kuwa magumu kwenye maisha yako, unafanya kile Yesu alichofanya? Tunapookoka hatufanyi vile tunavyojisikia, hatuendi vile tunavyotaka, hatuvai vile tunavyotaka, hatusemi tu, tunafuatisha kile Yesu alichokifanya katika neno lake. Kumfuatisha Yesu ni kupoteza uhuru wako binafsi. Wagalatia 5:1. Musa aliambiwa na Mungu, Una nini? Akasema ana fimbo. Kwa akili ya kibinadamu ni ngumu mtu kuamini fimbo inaweza ikagawanyisha maji, si ndio hivyo? Kwa hiyo tukimfuatisha Yesu, kuna maelekezo anatupa juu ya maisha yetu. Kuna maelekezo anatupa juu ya utumishi. Kuna maelekezo anatupa juu ya kuishi maisha matakatifu. Kuna maelekezo anatupa juu ya kuongea. Kuna wakati ninasemaga kila siku watu wote wamekusingizia kabisa. Kweli la mambo yanayoongelea ni ya uongo kabisa, lakini Roho Mtakatifu anakuambia nyamaza kimya, mimi nitapigana kwa niaba yako. Acha waongee, acha waseme, mimi nitajitwalia utukufu. Simama ukimtegemea Yesu, hata kama watu wanayosema unaona kweli wanakusingizia, kweli wanakusemea uongo, lakini Roho Mtakatifu akikwambia nyamaza, nyamaza. Tunajifunza kwa watumishi wa Mungu, tunajifunza kwa Kristo yeye mwenyewe. Alikuwa anaweza kuepuka kile kikombe, labda kufanya sijui nini, lakini alikubali kwa ajili ya wito aliotiwa na babake. Akabeba msalaba, akadharauliwa, akatemewa mate, akavuliwa nguo, na alikuwa ni mwenye haki kabisa. Sembuse wewe na mimi, kidogo tu ukisingiziwa kanisani unaacha kuja ibada, unaacha kuimba kwa sababu ya maneno ya watu. Nataka nikuambie, ukiona unasemwa habari za uongo, jua anayetafutwa ni wewe. Wala usimchukie huyo mtu. Shetani huangalia mlango ulio wazi ili kukutoa katika mstari. Usiruhusu. Ni kipindi cha kumdhihirisha Yesu, ni kipindi cha mimi na wewe kuwa Musa. Haijalishi watu wanasema nini, tunafanya kile ambacho Kristo anatuagiza kufanya. Kristo atusaidie. Tunafuatisha kile ambacho Kristo alifuatisha. Tulijifunza jana, nikasema mfano wa Stefano. Mimi najaribu kujiuliza tu, mitume na manabii baba wa huko mwanzo walidumbukizwa hadi kwenye mafuta. Jamani, wewe unapita majaribu gani? Majaribu gani unayopitia mimi ninayopitia ambayo yanalinganishwa na wale watu? Stefano alikuwa anamtumikia Mungu, na katika among the people waliompiga mawe alikuwepo Sauli. Is it dad? Alikuwepo Sauli ambaye akaja kuwa Paulo. Alimpiga mawe, lakini Stefano alisema, Baba wasamee, hawajui walitendalo. Sauli ndo akaja kuwa Paulo. Wewe mara ngapi unamuona mtu anakuja usiku hivi unamchukia kesho yake? Mdhihirishe Yesu ili kesho na yeye aokoke. Ukimuona mtu anafanya kitu sio sahihi kwa watoto wako, usimchukie yeye. Jua shetani anakutafuta wewe. Sasa ishi pendo la Kristo ili wale watu waseme hapana, tunamtaka Mungu wa huyu mtu. Tumefanya yote haya lakini bado muone amesimama. Wagalatia 5:1. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni wala msinaswe tena chini ya kongwe la utumwa. Wagalatia 5:1. Jana niliongea watumishi wa Mungu, nikasema hakuna dhambi mbaya kumjua huyu Yesu, kutesti pendo lake, kupitishwa kwenye moto, kujua ukweli juu ya Kristo, alafu bado unaishi maisha ya dhambi, bado unasema uongo, bado ni mvivu. Yaani umeshakutana na Yesu, amekutoa katika shida, amekutoa katika hivyo vifungo, lakini bado unarudi tena kwenye matope. Hiyo ni dhambi mbaya kuliko mauaji. Hatutakiwi kurudi katika utumwa. Jana niliongea nikasema sifa kuu ya shetani ni uongo. Wangapi hapo wapo kanisani unasema uongo? Unapigiwa simu, nakuja dakika 0. Jamani, dakika 0. Kwa dakika 0. Mdomo wako usiongee tu. Kinywa hiki kina maana kubwa kwa sisi tuliookoka. Usiongee. Mtu anakuuliza vipi? Yaani maisha magumu. Unachoongea ndo kinatokea. Ukisema maisha magumu na kweli yatakuwa magumu. Nilisema sisi hatutoi sadaka kwa sababu tunatafuta baraka. Sisi ni wabarikiwa. Neno la Mungu limeshatuahidia baraka zote. Tulipookoka tunatawala pamoja na Kristo Yesu. Kinywa chako kiongee yale ambayo Kristo ameyaongea. Acha uongo, acha kulopoka, acha kwenda vijiwe vijiwe wewe uliookoka. Sisi ni nuru, tunawindwa katika ulimwengu. Lazima tunapoenda tusikilize maelekezo ya Roho Mtakatifu, tuseme yale tunayoagizwa, tusiongeongee tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaokoka tulikuwa watumwa wa dhambi. Tulipookoka tumekuwa watumwa wa haki. Tunatumikishwa na haki ya Kristo. Yale aliyoyatenda Kristo ndio yale tunayoyafanya katika kila eneo. Kama usikubali kuwa mtumwa wa dhambi tena, wewe ni mtumwa wa haki sasa. Bwana Yesu asifiwe. Usisikilize uongo wa shetani. Haijalishi unapitia katika nyakati gani. Haijalishi maisha sijui yakoje. Haijalishi unaona nini. Si tuliookoka, kuna wakati shetani anatuletea vitu katika macho, unaona hapana, hapa sitoboi. Wewe msikilize Yesu. Jana nilitoa ushuhuda nyingi juu ya maisha yangu, ambapo kuna wakati kabisa unaona hapa sitoboi. Nakumbuka nilivyoenda chuo, wiki ya kwanza nimefika na mtoto wangu, nikaanza kuumwa, ninaharisha, mtoto wangu anaharisha, wote. Lakini nikienda darasani natabasamu. Nasema Kristo, mimi ni mzima, nitasoma. Sitaacha, sitaondoka na mtoto wangu. Nikaendelea kulikiri neno. Nilikuwa sina hata hela ya kunipeleka hospitali mimi na mtoto wangu. Sina hata senti 5. Nikabaki namuita Kristo. Na Kristo alionekana. Tulivuka kile kipindi. Kwa hiyo tambua, unapopita katika nyakati ngumu, Kristo amekuamini, anayaruhusu hayo ili akuimarishe, watu wamjue Mungu wako. Utakapovuka utasema kweli wewe ni Mungu, kama ulinivusha jana na leo utanivusha. Aliyetenda jana atatenda na leo. Uchaguzi ni mmoja tu, kubaki na kumfuata Yesu. Mimi naambiaga watu, Injili imebeba kila kitu, hakunaga option B ya wokovu. Ili utoboe ni kumbaki na kumfuata Yesu na kusikiliza Yesu anasema nini. Otherwise hakuna njia nyingine ambayo itakusaidia wewe. Kama umekubali kumfuata Yesu, jikane, beba msalaba, fanya kile ambacho Yesu anakuambia ufanye, fuata yote, kwa sababu uchaguzi wetu ni mmoja tu, ni kubaki na Yesu. Kuna wakati niliomba maombi magumu, nilikuwa napitia nyakati ngumu, nikasema Kristo, kama itanigharimu kupoteza vyote, lakini Roho Mtakatifu asitoke kwangu, nisaidie Yesu. Wewe unaomba nini ukipitia nyakati ngumu? Kwenye biashara, kwenye masomo, pale unapoona mambo hayaendi. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu anasema alikuwa pale chuo kikuu, kuna kijana mmoja akakutana na lecture, kijana mzuri. Lecture akamwambia, nitakusaidia ufaulu ukikubali kutembea na wewe. Yaani atembee na mwanaume mwenzake. Yule kijana hana wazazi, hana pa kukimbilia, ndio elimu yake anaitegemea. Lecture akamwambia usihofu, utafaulu, we kubali tu siku moja. Yule kijana alikosa tumaini akakubali. Lecture akaanza kutembea na yeye mpaka akaja kuwa shoga. Wewe unapopita nyakati ngumu unamkimbilia nani? Uchaguzi ni kubaki na Yesu. Nilikuwa naongea na watumishi wa Mungu nikasema, kuna wakati unapopita nyakati ngumu, acha kuambia watu. Piga magoti, mwambie Yesu. Mwambie Yesu anaweza yote. Ameimba Upendo Nkone. Mwambie Yesu, piga goti. Yesu atakuletea watu sahihi watakao kuvusha. Acha kuambia watu na watu. Shetani hutumia watu, Mungu hutumia watu. Kuna watu ukienda kuwaambia ujue wanakusaidia, kumbe ndo wanagongelea msumeno. Mwambie Yesu, atakuvusha, atakuletea watu sahihi, utapita. Haijalishi unaona nini kwa watoto wako, haijalishi unaona nini kwenye ndoa yako, haijalishi unaona nini kanisani, mweleze Yesu, lia. Yeye ni mwaminifu, huwaleta watu sahihi wakati sahihi katika maisha yetu. Tangia nimeanza kumtumainia Yesu, hakuna wakati ameniaibisha. Hakuna mtu wa Mungu. Haijalishi napita katika nyakati gani. Nimekuwa nikimweleza Yesu nyakati zote na ninaona ushindi wa ajabu. Ndiyo tutapita, tutasulubishwa pamoja na Yesu, lakini ushindi ni lazima. Mweleze Yesu. Lia kwake, atakuvusha, atakuletea. Mweleze Yesu, mapenzi yake yatatimia kwako. Yohana 14:21. Utii. Utii mtu wa Mungu. Sisi ambao tumekubali kuwa Musa, tutii. Musa alitii akashika fimbo. Wewe unatii Roho Mtakatifu anavyokuambia. Unatii viongozi wako wanavyokuambia uwe ibada. Unatii kwenye mifungo.
Kuna wakati tunafunga, tunajiandaa kwa ajili ya maisha ya mbele yetu. Nataka nikuambie, ukiweka akiba ya dola, kuna muda dola inashuka baba. Kuna muda shilingi inashuka. Kuna muda pesa zinashuka. Lakini weka akiba ya maombi. Maombi yatakuvusha. Pale wakati watu wamekugeuka, familia imekugeuka, uchumi hauelewi, watoto wako huelewi, ukiwa na maombi ni akiba sahihi. Weka akiba ya maombi, mtu wa Mungu, itakuvusha nyakati ngumu. Itakuvusha pale ambapo utakuwa unahitaji msaada. Yesu anasema tutupe mbegu, tuishi kusudi lake na mbegu itaota. Nyakati zote kama watumishi wa Mungu lazima tumdhihirishe Yesu, tushuhudie watu. Kuna wakati unaweza kuwa unamwambia mtu habari za Kristo hakuelewi, kesho tena kamwambie, kesho tena kamwambie, kesho kutwa tena kamwambie. Nataka nikuambie kuna kitu nakipanda kwake. Kuna siku huyo mtu atamjua Mungu wako na atamhubiri kama vile wewe unavyofanya. Unachotakiwa ni kuishi tu kusudi la Mungu sawa sawa na Musa alivyofanya. Ishi kusudi la Mungu. Zaburi 1:3-4. Wana wa Israeli waliokolewa na fimbo ya Musa. Kupitia fimbo ya Musa walivuka kwenye bahari ya Shamu. Na siku ya leo Mungu amekuchagua wewe ambaye unaenda kuokoa watu kwenye mkutano. Yesu aliye ndani yako ataoperate. Hakikisha unawapeleka watu kwa Yesu. Unawashika watu wawili watatu unaenda nao kwenye mkutano. Mimi na wewe ndio Musa wa leo. Kama Musa aliweza kuitumia fimbo, na sisi tulitumie neno la Mungu. Tuifanye miili yetu kuwa hekalu. Tuifanye miili yetu kumtukuza Kristo. Kwenye maisha yetu tumdhihirishe Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ili watu wakituona wapate tumaini, wakituona wapate jawabu. Kutoka 4:1-4 utasoma. Watu wakikuona wewe wapate jawabu. Watu wakikuona wewe wamuone Yesu. Watu wakikuona wewe wapate badiliko. Watu wakikuona wewe wapate tumaini. Jiulize pale mtaani, watu wakikuona wewe wanafurahi. Ofisini kwako, watu wakikuona wewe wanafurahi. Nyumbani kwako, wewe ni jawabu. Kwenye ndoa yako. Yesu atusaidie sana. Tukawe Musa katika kizazi hichi. Tuende na watoto wetu kama andiko ambalo Baba ametupa. Tuende na kila kitu chetu kwa Yesu. Haiwezekani ukamjua Kristo mke wako asimjue Yesu wako. Haiwezekani ukamjua Kristo mume wako asimjue. Nataka nikwambie, Mungu anamwandaa mume wako, Mungu anamwandaa mke wako. Ni wewe kusimama katika nafasi yako. Sijui unaona nini kwa watoto wako sasa hivi. Sijui unaona nini kwa uchumi wako. Mimi nakuja kukwambia wewe ni Musa. Pale ulipookoka ulipewa kijiti cha kuleta badiliko. Kila unapoenda wewe ni nuru, unaangaza. Usisikilize uongo wa shetani, sikiliza Yesu alisema nini katika neno lake. Tembea na yeye, atakuvusha. Kumbuka watu wa leo wataokolewa na wewe, wataokolewa na mimi, tukisimama katika nafasi zetu, tukiliishi kusudi la Mungu kwetu. Luka 9:56. Watu wa leo wataokoka kupitia maisha yetu. Nimeongea, nimesema saizi watu wengi tukiwahubiria injili wanarudi dhambini kwa sababu labda mimi na wewe hatujakuwa mfano. Yesu atusaidie tukawe mfano. Bwana Yesu asifiwe. Tukawe mfano mtaani kwetu, tukawe mfano kila sehemu, kwa majirani watu wakamuone Yesu. Watu wataokoka kupitia mimi na wewe. Watu wataokoka kupitia maisha yetu. Hatutatumia nguvu sana kuhubiri injili, maana maisha yetu ni barua, watu wanatusoma. Haleluya. Ofisini watu wanatusoma, kwenye usafiri watu wanasoma, kila tunapoenda watu wanamsoma Yesu. Hatuna haja ya kutumia nguvu sana, tunamdhihirisha Yesu, maana nyakati zote tunatembea na utukufu wa Yesu. Inawezekana kutembea na uwepo wa Mungu nyakati zote. Tunasoma habari za Enoki, alitembea na Yesu maisha yake yote, alitembea na utukufu wa Mungu. Mimi na wewe tunaweza kutembea na utukufu wa Mungu tukiruhusu maelekezo ya Roho Mtakatifu, tukiruhusu maelekezo ya Roho Mtakatifu, tukisikia neno la Mungu linasema nini, tukiishi utakatifu, tutatembea na uwepo wa Mungu. Watu Tuona sisi watapata majawabu. Ukoo wetu utaokoka kupitia wewe, nchi yetu itabadilika kupitia sisi. Jana nimesema ni wakati wa uamsho katika kila eneo, sio tu uamsho kanisani, uamsho kwenye uchumi wetu, uamsho kwenye science na teknolojia, uamsho kwenye michezo, uamsho katika elimu. Sisi tuliookoka na watoto wetu tutakaa Ikulu, tutakaa bungeni, kwenye biashara, kwenye elimu, tutakuwa top, maana uamsho unatembea katika maeneo yote. Hatuwezi kumfuata Yesu tusifuate vyote. Kodi ni Roho Mtakatifu, kodi ni maisha matakatifu, kodi ni Roho Mtakatifu, kodi ni maisha matakatifu. Amua leo kumdhihirisha Yesu katika kila eneo, kumdhihirisha Yesu kwenye biashara yako, kumdhihirisha Yesu kwenye malezi, kumdhihirisha Yesu kwa watoto, kumdhihirisha Yesu kwenye mavazi yako. Haijalishi dunia inasema nini, sikiliza maelekezo ya Roho Mtakatifu. Watu siku hizi wanasema, mbona yule mtu fulani anaongea hivyo? Mbona anasema hivyo? Roho Mtakatifu anasema na wewe siku ya leo juu ya ulichovaa. Siku nilivyoanza kumsikiliza Roho Mtakatifu, nikivaa nguo ananiambia no, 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 no. Narudisha kwenye wardrobe. Msikilize Roho Mtakatifu katika kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anasema na wewe juu ya watoto wako. Kuna namna wewe ndo Musa, itafika hatua watoto wako watapita katika nyakati ngumu katika ulimwengu, watamkumbuka Mungu wako. Hata wakiwa katikati ya uovu watasema hapana, mimi sio mtu wa ulimwengu. Hiyo gharama ni wewe leo na mimi tukiwekeza kwa watoto wetu. Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kodi ni Roho Mtakatifu. Kodi ni Roho Mtakatifu. Kodi ni Roho Mtakatifu. Kodi ni Roho Mtakatifu. Watu wanakusubiri wewe. Mungu anakusubiri wewe. Siku ya leo ufanye maamuzi kwa ajili ya taifa. Siku ya leo ufanye maamuzi kwa ajili ya ukoo wako. Siku ya leo ufanye maamuzi. Mungu anatafuta ambaye yuko tayari. Na wewe nikikuona ninamuona Mungu. Leo amua. Amua leo kuwa tayari. Yesu ni mambo yote ndani ya vyote. Nikimpata Yesu nimepata vyote. Yaani wewe tafuta tu kumpata Yesu. Tafuta kumjua Yesu. Tafuta kusikiliza ahadi zake. Tafuta kulitii neno lake. Tafuta kuongozwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Wape watu ushuhuda wa maisha yako. Jamani, watu wanakusubiri wewe ukawashuhudie Yesu alipokuvusha. Kuna watu wako nje wamebebwa na madawa ya kulevya, wanasubiri wewe ukawashuhudie Yesu alipokuvusha. Nimesema Yesu anampa mtu assignment kutokana na mazingira. Kwa kuna majaribu unayapitia katika ndoa uliposhinda, watu wanasubiri nje ukawa advise watu, mabinti wadogo juu ya kutulia na Bwana. Wewe ulikuwa unajengwa na mzigo wa madawa ya kulevya, bangi, watu wanakusubiri ukawashuhudie Yesu alipokutoa. Ushuhuda jamani ni sehemu ya kuwavusha watu. Ulipokutana na Yesu kuna vifungo alikufungua, wengine wanasema haiwezekani, wanakusubiri wewe uende ukawaelezee jinsi Yesu alivyokuvusha. Waonyeshe watu upendo, kwani tunawapenda watu sababu Yesu alitupenda. Yohana 3:16. Yesu alikupenda mtu wa Mungu. Yesu alinipenda mimi. Haijalishi nilikuwa katika maisha gani, haijalishi niliishi maisha gani, lakini Kristo alikufa msalabani, akajitoa, akanipenda. Leo Yesu anazungumza na wewe, uwapende watu. Hatuwapendi watu kwa sababu wanapendeka, tunawapenda watu kwa sababu Yesu alitupenda. Jiulize mtu wa Mungu, umefanya nini siku ya leo kuwa hapa kanisani? Wangapi ambao walitamani kuwa siku ya leo kama sisi?
Hatuko nao tena. Wangapi wako hospitalini, lakini mimi na wewe tuko hapa kwa neema tu. Tuwapende watu. Kuna watu wanapitia nyakati ngumu, wanahitaji upendo, wanahitaji upendo. Kitabu cha Luka kinasema Yesu hakuja kuhukumu, alikuja kukomboa kilichopotea. Amekuachia kijiti, ameniachia kijiti, nimdhihirishe Yesu pale mtaani, watu wamuone Yesu kwa upendo wangu. Haijalishi hawapendeki, wananitendea nini, mimi ninafanya vile ambavyo Yesu anafanya, ninatenda vile ambavyo Yesu ninatenda. Watu wanasubiri kusikia habari njema kutoka kwako, kupata tumaini. Watu wanakusubiri umdhihirishe Yesu kwa upendo wako. Ni wakati wa kanisa kurudi kwa upendo wa zamani. Neno la Mungu linasema nyakati za mwisho upendo utapoa. Usiwe wewe mamangu, usiwe wewe babangu, nisiwe mimi, nimdhihirishe Yesu. Ukoo wangu mjue Yesu, familia yangu imjue Yesu, ndoa yangu imjue Yesu. Haijalishi shetani analeta nini, mimi nitaliishi kusudi. Haleluya. Unachohitaji ni uwepo wa Mungu kwako wakati wote. Ninachohitaji ni uwepo wa Mungu kwangu wakati wote. Tembea na Yesu binti. Haijalishi kuna wakati kuna kitu nakitamani, lakini hicho kitu kisitoe uwepo wa Mungu kwako. Hakikisha nyakati zote uwepo wa Mungu uko na wewe. Roho Mtakatifu anaongea na kanisa. Hatuwezi kumdhihirisha Yesu tusipotembea na Yesu. Jana nimesema kuna watumishi wengi wa Mungu tunawaona mitandaoni, unadhani ni watumishi, lakini hawako na uwepo wa Yesu, walishauacha kitambo. Usiwe wewe, usikubali uwepo wa Yesu ukatoka kwako sababu ya nywele saluni. Usikubali sababu ya gauni, usikubali sababu ya gari, usikubali sababu ya nyumba. Tembea na uwepo wa Yesu wakati wote. Mdhihirishe Yesu. Ukipita katika bonde la uvuli wa mauti, Yesu atakuvusha. Rebanda la keta ya sata. Kuna wakati nilipita lakini nilimuona Yesu. Ayubu alipita akamuona Yesu. Stefano tunaona aliuawa kwa ajili ya Yesu. Kubali kulinda wokovu wako, kubali kutunza wokovu wako. Je, ni pesa? Je, ni fedha? Je, ni urembo? Je, ni chakula kitakutenga na Yesu? Nataka nikwambie, Yesu anatengeneza kanisa, Yesu anatengeneza jeshi lake. Kuwa mmoja ya watu watakaokubali kusulubiwa pamoja na Yesu. Riko yanda labata ya sata ribanda la kinde la sata. Kanisa la leo limemwacha Yesu, linataka vitu. Rikata ya sendi la bata. Usiwe ni mmoja wa watu ambao wanaangalia vitu. Mwangalie Yesu mtoa vitu, mwangalie Yesu mtoa kila kitu. Akikupitisha jua amekuamini, akikupitisha jua anakutengeneza, akikupitisha jua anakuimarisha. Haja ya moyo wako iwe kumjua Yesu, haja ya moyo wako iwe kumjua Yesu. Haja ya moyo wako ni nini, mtu wa Mungu? Ribasata yaka. Kanisa, naomba tusimame. Jitafakari moyoni mwako. Praise, naomba tuje mbele. Rikusha yakanda rebita ya seta lakata. Haja ya moyo wako ni nini? Haja ya moyo wako ni nini mama? Dada, haja ya moyo wako ni nini? Rikata ya sata. Ni wakati wa kumdhihirisha Yesu. Ni wakati wa kutembea na uwepo wa Yesu kila mahali. Haijalishi dunia inasema nini. Haijalishi kanisa la sasa linasema nini. Haijalishi ulimwengu unasema tuvae nini. Tusikilize Yesu anachosema. Acha kusema hiki ni dhambi, si dhambi. Sikiliza Roho Mtakatifu anasema nini juu ya wardrobe yako. Sikiliza Roho Mtakatifu anasema nini juu ya kinywa chako. Sio kila kitu cha kuongea tu, sio kila mahali pa kwenda tu. Ni nyakati za hatari ambapo shetani anafanya kazi kuharibu kanisa. Usiwe mmoja wa watu ambao watatumikishwa katika dhambi. Usiwe ni mmoja wa watu ambao watatoka katika kusudi. Rikoshata yanda lakata rebinda lakita yasata. Jitafakari moyoni mwako, naomba ufunge macho. Kama una miguu ni mzima, naomba usimame. Rikoshata yakanda.
Hivi unajua hivyo ulivyo ni neema ya Kristo Yesu. Hakuna chochote tulichompa Yesu, watu wa Mungu. Hakuna chochote, ni pendo lake tu kwetu. Unajua watu tunajisahaugi sana. Rikishatayani ribo shatayaka. Usiwe mmoja wa kiburi cha uzima. Usiwe ni mmoja wa watu ambaye kwa sababu ya kiburi cha uzima tu, kiburi cha uzima tu kinakutoa kwenye mstari. Eti kwa sababu tu ni mzima, una vipesa kidogo. Rikushatayaka. Yesu amekupa hivyo kwa sababu amekuamini ili uende ukawaeleze watu. Ni kipindi cha mimi na wewe kumdhihirisha Yesu. Ni kipindi cha kanisa ya kuongea kweli ya Yesu. Haijalishi dunia inasema nini, tutasema kweli ya Yesu. Rika yande la kita yasa. Ribondo yokuta yasa. Rika ndele seta yakata. Kanisa zima naomba tuje hapa mbele. Riki sata yakata. Kimbia mbele, omba mwenyewe, mwambie Yesu nisaidie tena na leo. Ribo ushata yakande. Rika sata yasendelebeta. Rika ndele seta yakata. Hizi siku kamdhihirishe Yesu. Maisha yako yote tangia sasa yakamdhihirishe Yesu, ili watoto wako ifike mahali wamuombe Mungu wako. Jana nilikuwa naongea na wababa, nikasema nyie wanaume mnajua mnasikiliza maelekezo kwa Kristo Yesu. Lazima uconnect in the spirit ili familia yako iwe salama. Lazima uconnect in the spirit. Wewe ni kichwa. Riko sata ya kenda. Wababa saizi hawataki kwenda kanisani. Kuna muda ukifika wa ibada, funga biashara yako, kimbia kanisani kwa ajili ya familia yako. Kimbia kanisani. Unajua kuna maisha baada ya haya. Unajua kuna uzima wa milele wewe. Hivi unajua kuna uzima wa milele. Acha kiburi cha uzima. Riko ya tai. Mwambie Yesu nisaidie. Nisaidie Yesu nikudhihirishe. Lia kwa Yesu, lia. Watu tumekuwa tuko wagumu, tunashindwa kulia machozi kwa sababu maisha yetu yamejaa na ulimwengu. Rika shata yande lakata. Nyosha mikono yako juu. Vile ambavyo Yesu anakuwezesha. Kiu yako ndio inakusaidia wewe kumjua Yesu. Ni sawasawa chakula kikiwa mezani buffet. Njaa yako ndio itakusaidia wewe kula. Sasa kiu chako, kiu yako ya Yesu ndio itakusogeza karibu na Yesu. Pale wengine wanarudi nyuma, wewe unazidi kuwa karibu na Yesu. Wewe unazidi kuwa karibu na Yesu. Ni kiu na njaa yako. Rika yanda lakata. Mimi sina mwingine ila wewe Yesu, kimbilio jingine ila wewe Yesu, napenda nikae na wewe, ewe Bwana wangu, nipe na lako Mtakatifu awe ndani yangu. Mimi sina Imba, sema sina mwingine ila wewe Yesu.
Mwingine ila wewe Bwana,
Popote sina ila wewe Yesu.
kimbilio
Kwa watoto wangu sina ila wewe Yesu.
ila wewe Bwana,
Bila wewe Yesu siwezi.
napenda nikae
Mwambie Roho Mtakatifu nijaze tena, nijaze leo, nijaze.
wangu,
Oh.
nipe na Roho wako
Roho wako
awe ndani yangu.
Hey, mimi sina mwingine Yesu ila wewe, mkuu wa kila kitu. Mimi sina mwingine Baba ila wewe. Napenda nikae nawe Baba, ewe Bwana wangu Yesu, nipe na Roho wako ndani yangu, awe ndani yangu. Sina
Sina mwingine
sina. Imba kwa Yesu, mwambie Yesu ni wewe, mwambie Yesu ni wewe.
ila
Lia kwa Yesu, wewe ndo kimbilio langu, wewe ndo kila kitu kwangu, wewe ndo msaada yangu.
Napenda nikae
Napenda Nikae nawe Yesu, mimi na nyumba yangu na watoto wangu na mume wangu na mke wangu.
Ewe Bwana wangu, nipenda Roho wako awe ndani yangu.
Imba Yesu, Yesu, mimi sina mwingine.
Mimi sina mwingine
Yeah. Sina Yesu, sina Yesu, yeah.
ila wewe Bwana,
Sina Baba. Rebande la kaya la pita la seta ya kata la kara.
kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu,
Rebande la kela kela la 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 la. Ribosha la bende la keta. Robonda la keta ya kata. Yesu ninakuita. Rikashata ya kata. Asante Yesu kuwa nasi. Imba, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu, mwite Yesu. Yuko hapo anakusikia.
penda Roho wako awe ndani yangu.
Mimi sina mwingine.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine ila wewe Bwana, napenda nikae nawe, ewe Bwana wangu,
Yeah. Mimi sina mwingine Yesu. Yeah. Mimi sina mwingine Baba. Yeah. Ila wewe Baba, ila wewe Baba, ila wewe Baba, ila wewe. Sina, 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 sina. Yeah. Sina. Wewe Bwana wangu, Bwana wangu.
nipe na Roho wako awe ndani yangu.
Yeah. Nipe Baba, nipe leo. Riko shata, nataka uombe. Rebenda la kata ya sata. Omba, mwambie Yesu. Kama unaweza kupiga magoti, kama unaweza kugalagala, ita Yesu, mwambie Yesu nataka nikuzirishe. Ribata ya kande la keta. Lia kwa Yesu, anajua moyo wako, anajua mapito yako. Rebesha talabenda la keta, rikosha talakata. Kiu yako ni nini mtu wa Mungu? Haja yako ni nini? Haja yako iwe Yesu. Rika yanda la betele seta la kata. Omba, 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 omba. Rikasha talasenda, rebosha talakata, reba fire from heaven. Rikashata yeketa lake, rabandele bito leseta, rabandele keta yasanda, rabandele bita lasata. Lia kwa Yesu kwa ajili ya ukoo wako, lia kwa Yesu kwa ajili ya mkutano, watu waokoke. Haja ya moyo wako iwe ni kumdhihirisha Yesu. Riko yanda la sita, rebenda la kata ya sata. Mwite Yesu, anasikia. Yesu yuko hapo na wewe baba yangu. Yesu yuko na wapo na wewe mama yangu. Yuko anakusikia. Ni kiu yako, ni njaa yako. Rebenda la sata, rika shata yata. Roho Mtakatifu yuko hapa, amejaa, anakusubiri ufungue moyo wako, uanze kumdhihirisha. Riko yanda la bete leseta. Omba rika shata la bita. Rebendele kenda la bata, rebendele bito lo sota, rika shata la tenda, riboto yosende la kata, ribandele kita la seta, rabasha tata tata tata, rabasha tata tata tata. Kwenye mkutano lazima tusiwe wa kawaida. Yesu atatutumia, wasituone sisi, wamuone Yesu. Wasikuone wewe, wamuone Yesu. Rikota yataya kwenye ukoo wako, wamuone Yesu. Rikata yataya kwenye biashara, wamuone Yesu. Rikata yataya kwenye ndoa yako, rebe raba, watoto wako shuleni wamdhihirishe Yesu. Omba rikandele sita laka. Lia kwa mtenda miujiza, anakusikia. Ni kiu yako, ni haja yako mtu wa Mungu, ni haja yako mwana wa Mungu, ni haja yako. Chakula kiko mezani, chakula kiko mezani. Roho amejaa hapa, anatafuta mtu leo, mtu mmoja ambaye ataacha vyote na kufuata vyote vya Yesu, ambaye atakubali kufuata vyote vya Yesu. Haijalishi ulimwengu unasema nini, haijalishi dunia inafanya nini, tunafanya kile neno linasema. Riko shata la senda, rebando lobuto la seta, rikanda la bita la sata, robuta ya sata la banda. Baba ria, Baba mwita Yesu, wewe ni kichwa. Mama lia, lia mama yangu kwa Yesu. Kijana lia kwa Yesu. Watoto lia kwa Yesu. Mambo yameharibika, lakini neema ni kubwa sana kwa kanisa. Yesu analitumia kanisa ajabu sana. Yesu anataka akutumie wewe ajabu sana. Usikubali kuwa wa kawaida. Usikubali kuwa mtu mtu tu. Lazima watu waone laini. Lazima watu wamuone Yesu.
Lazima watu wamuone Yesu. Lazima watu wamuone Yesu. Lazima watu wamuone Yesu wako. Rika yande le sete le ket. Robunda la sata la kenda. Robunda la biti la sita. Rekinda la sata la kanda. Robunde le bita la seta. Rekende le biuto le sota. Rokota yata yata yata. Rebinda la bito lotu yake. Rikonda la buto yokota. Rikanda la buto lo senda. Rikata ta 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 ta. Omba mwite Yesu. Yesu yuko na wewe. Anakusikia. Anakusikia hapo. Roho wake yuko na wewe. Anakuvusha. Unakuwa wa ajabu. Wewe ni jawabu la dunia. Dunia itakukimbilia. Utakuwa solution. Rikanda la site te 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 te. Rebo shoto yoto to to to. Rebende la kata ya tatata. Rabando lo suta le bitatata. Rebindo le kita. Robusha la sanda. Rabande la kato. Rabando lo seta. Riboshata. Fire from heaven. Fire from heaven. Riketa ya pita kata. Robuta ya sandelebi. Riboto yokote la sata. Rabande le kete le seta. Rikesheta la kanda. Rabuto yosete le benda. Riboshoto la takatara. Rebita yanda la bita. Rabashoto lo seta. Rabande la kita la sita. Ribete de te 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 te. Rekashata ta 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 ta. Rabuta yanda la kata. Ribande le pito yotota. Katika jina la Yesu. Rikanda la sata. Ribo shoto latina kenda. Haleluya, endelea kumuita Yesu. Yes, yes, naona watu wakifunguliwa. Naona tukifika hatua nyingine, tukirudi kwenye nafasi zetu. Ninaona ili kanisa likimdhihirisha Yesu. Mwanza nzima, kote huku watajua juu yenu. Tanzania nzima, Afrika nzima itamjua Yesu wa mahali hapa. Kubali kutembea na Yesu aliyoko hapa. Kubali kutembea na Yesu aliyoko hapa. Kubali kutembea na Yesu aliyoko hapa. Mungu amewabariki kanisa lenye utukufu mkubwa sana ambao unamdhihirisha Yesu. Omba, mshukuru Kristo. Mwambie Yesu, nitakudhihirisha. Nitakuwa mmoja ambaye nitasimama, nitasimama popote na wewe utaonekana. Yesu wangu utaonekana. Yesu wangu utaonekana. Pakatatatatatatata. Ribo shatalasenda. Rabande lebeteleseta. Rabashatalasondo. Rikata yataya. Fire from heaven. Fire from heaven. Rikota ya benda lakata. Rebeshete la seta lakata. Yesu anazungumza na wewe leo. Yesu anazungumza na wewe leo. Yesu anazungumza na wewe Yesu. Yesu anazungumza na wewe leo. Ukasimame kama jeshi, kama jeshi, kama jeshi, kama jeshi. Familia yako ikamuone Yesu wako, ukoo wako ukamuone Yesu wako, bosi wako akamuone Yesu wako. Reketa yataya. Ta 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 ta. Ribo shata la senda. Rikandele bita la sata. Raba shoto lo sande. Rabande la bito lo sota. Rabande la kita ya sata. Rabando lo soto la sanda. Ribo shata la sita. Rabande le sita. Rabata yakata. Rabande le seta. Rabashata la senda. Rikota yande leketa. Rabashata la sata. Yesu yuko hapa. Fire from heaven. Jesus is here. Anakupeleka. Usinyamaze. Ita Yesu. Hallelujah. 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 Yeah. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Simba wa Yuda. Yeah. Hey, hallelujah. Hallelujah. Ah. Rika shata la banda lake, reba shata la sendelaka, ributa yandeleketa, riko shata la sata. Yeah! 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 Rebita ya Katela sata. Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Yesu, asante Yesu. Rabata ya kaneleketa robo shata la senda la bata riboto yata yata ya. Yeah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yeah. Oh. Siku zote tunaimba sisi, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Siku zote tunaimba sie, hata leo tunasifu tena. Ametutengeneza Yesu, ametubadilisha Yesu, kaingia gharama Yesu, kaingia gharama Yesu, ametubadilisha Yesu, ametutengeneza leo. Siku zote tunaimba sisi, hata leo tunaimba tena, usiku na mchana tunaimba, ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu.
Mimi sina